Zaidi ya watoto 100 wenye matatizo ya miguu vifundo wilayani Sengerema mkoani Mwanza wamepona tatizo hilo baada ya kupatiwa matibabu katika hospitali teule ya wilaya hiyo. Mtaalamu wa tiba ya miguu vifundo wa hospitali ya wilaya Sengerema, Charles Gabriel, amesema kuwa tatizo hilo linatibika na kutoa wito kwa wazazi na walezi ambao watoto wao wana tatizo hilo kuwapeleka hospitalini. Taarifa zaidi na Amicus Butunga kutoka Mwanza.
Wastani wa watoto 3,000 wenye matatizo ya miguu vifundo huzaliwa nchini kila mwaka. Watoto 1,000 kati ya hao huzaliwa katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Idadi kubwa ya watoto wenye matatizo ya miguu vifundo wanaozaliwa katika kanda ya Ziwa limeilazimu shirika lisilo la kiserikali la Tanzania Craft Care Organization kwa kushirikiana na hospitali teule ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza kuanzisha matibabu ya bure kwa watoto wenye matatizo hayo.
Kituo cha Sengerema hospitali kimeweza kusajili watoto wapatao 220. Kati ya watoto hao 133 wameshapona, 20 wanaendelea na matibabu katika hatua mbalimbali na 67 waliacha matibabu kwa sababu mbalimbali.
Christina Mbele ni mmoja wa wazazi ambao watoto wao wamenufaika na matibabu hayo. Anaeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili akina mama wenye watoto wenye miguu vifundo.
Kuna wazazi wengine wanatelekezwa. Kuna mama mmoja alikuwa anaishi maeneo ya ni kisiwa fulani, sio ni kisiwa gani, tulikuwa tunajumuika naye hapa hadi mume wake alimwacha, sema ni mtoto gani huyu umemzaa, mtoto gani? Mtoto kwanza, mtoto mwenyewe ni kilema. Uko wetu hatuzai watoto vilema.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya watoto wenye miguu vifundo duniani yaliyofanyika kimkoa mjini Sengerema, mratibu wa shirika hilo Dr. Lecho Nungu amesema kuwa matibabu ya watoto hao yanakwamishwa na uhaba wa wataalamu pamoja na vifaa tiba.
Na katika watoto 3,000 waliozaliwa Tanzania, watoto 1,000 wanatoka katika kanda ya Ziwa. Kwa hiyo unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo wingi wa watoto wenye miguu vifundo ulivyo katika kanda hii ya Ziwa. Kwa hiyo tungeomba serikali iangalie upatikanaji wa hivi vifaa tiba pamoja na wataalamu ili matibabu yaweze kupatikana Tanzania nzima.
Akihitimisha maadhimisho hayo, afisa tawala wa wilaya ya Sengerema Alon Leiza ameitaka jamii kuondokana na dhana potofu dhidi ya watoto wanaozaliwa wakiwa na matatizo ya miguu vifundo.
Kuwaasa wanaume wenzangu kwamba uliposimama hujui siku ambapo unaweza ukampata mtoto kama huyo. Kwa hiyo natumia fursa hii kukuelimisha kwamba usimuone mama kama, sije ukamuona mama kama amelaaniwa au ana mikosi, no. Lakini pia ni kufariji kwamba kumbe huduma hii inatibika.
Amekusibutunga, TBC Mwanza.